Hali namna gani mpenzi mtazamaji wa HENRIKH TV, karibu tuweze kupiga ulimwengu wa kispoti tena, ikiwa ni siku ya Alhamis tarehe 23 mwezi Novemba mwaka 2023. Kama kawaida, jina langu ni Henry Gongele Stegna, safiri nao siku zote nakwambia ni ukinongera nitakuwa na furahia zaidi. Kikubwa ninaomba niandamane nawe hadi tamati, kwa maana hiyo siku zote wasema useme itengiae msituni urudi na nini, urudi na kuni. Kwa maana hiyo mechi za kimataifa zimekuwa zikitawala, lakini ratiba mbalimbali za ligi mbalimbali barani Ulaya na kutoka papa hapa Kenya FKF na NSL zinarejea wiki ya 12, na kuna tetesi za uhamisho wachezaji na riadha pia nimekuandalia kidogo hivyo, kaa ange kaa tisti tuweze kuyazungumzia masuala haya yote kwa kiujumla. Stegi nimekufahamisha ni ukiniongera nitakuwa na furahia zaidi mpenzi mtazamaji wa HENRIKH TV, karibu tuweze kuyapiga gumzo la kispoti, na tunaanza na ratiba ya FKF Premier League wiki ya 12 hapa nchini Kenya. Posta Rangers siku ya Jumatatu, Jumamosi tarehe 25 wanacheza na Shabana. Siku hiyo ya Jumamosi pia Bidco United wanacheza na Mwanamvinyo wa Tusker ndani ya uwanja wa Kasarani. Bandari wanacheza na Talanta FC huko Nairobi City Stars wakicheza na Kariobangi Sharks. Sofapaka wanacheza na AFC Leopards siku hiyo ya Jumamosi. Siku ya Jumapili Muhoroni Youth wanacheza na Gor Mahia, Murang'a Seal wanacheza na KCB, alafu Nzoia Sugar wanacheza na Askari wa Police FC. Ulinzi Stars wanacheza dhidi ya mwana Kakamega Homeboyz. Mpenzi mtazamaji wa HENRIKH TV, na tuachane nao ya Kenya sasa, tufuke mpaka na ndege yangu ya ulimwengu wa kispoti moja kwa moja na pangani, tunaingia ligi kuu Uingereza. Ratiba inasema namna gani siku ya Jumamosi kuanzia mida ya saa 9:30 ndani ya uwanja wa Etihad Stadium, Manchester City yake Pep Guardiola inamkaribisha mwana Jurgen Klopp ambaye ni Liverpool. Siku hiyo ya Jumamosi 12 Burnley wanacheza na West Ham United, Luton wacheza dhidi ya Crystal Palace, Newcastle wanacheza dhidi ya Chelsea yake Mauricio Pochettino, Brentford wanamaliza udhia siku hiyo ya Jumamosi na Arsenal yake Mikel Arteta. Siku ya Jumapili mwana Spurs wanacheza na Aston Villa, alafu Everton wanacheza na Manchester United yake Erik ten Hag. Fulham wanacheza na Wolverhampton Wanderers siku ya Jumatatu kumalizia ratiba ya ligi kuu Uingereza wiki ya 13. Kule La Liga Santander siku ya kesho Alaves wanacheza na Granada. Siku ya Jumamosi Rayo Vallecano wanacheza na Barcelona, Valencia wacheza na Celta Vigo, Getafe wanawakaribisha nyumbani Almeria, Atletico de Madrid wanawakaribisha Mallorca ndani ya uwanja wa Wanda Metropolitano, uwanja wake Diego Simeone. Siku ya Jumapili Villarreal wanacheza na Osasuna, Real Sociedad wanacheza na Sevilla, Cadiz wanawakaribisha nyumbani Real Madrid, Real Betis wanamaliza udhia siku ya Jumapili na Las Palmas. Siku ya Jumatatu Girona ambao wanaendelea kuongoza lile jedwali la La Liga Santander kutoka kule Hispania wanacheza dhidi ya mwana Atletico Bilbao. Tuachane nayo ya ratiba mpenzi mtazamaji wa HENRIKH TV. Sasa ndege yangu ya ulimwengu wa kispoti tuangazie tetesi za wahamishi wachezaji barani Ulaya, na ndege yangu ulimwengu wa kispoti inatoa kwenye kambi ya timu ya Newcastle, tunaizungumzia St James Park. Klabu cha Newcastle wameanza kumfuatilia mshambuliaji wa Everton, namzungumzia nani? Calvert-Lewin mwenye usuri wa Uingereza na mwenye umri wa miaka 26. Klabu hicho cha Newcastle sasa wanataka kumchukua Calvert-Lewin ili aweze kushirikiana na mchezaji Alexander Isak ili kunoa safu ya ushambulizi ndani ya uwanja ule wa St James Park kuanzia mwezi Januari. Tungoje tuone kama kwamba mchezaji huyo Calvert-Lewin atachungwa na klabu hicho cha Newcastle. Tutoke kambi ya St James Park tuingie kambi ya timu ya Chelsea inaongozwa na Mwargentina ambaye ni Mauricio Pochettino, Stamford Bridge. Klabu cha Chelsea sasa wameanza kumfuatilia kinda wa klabu cha Feyenoord kutoka Uholanzi ama ukipenda Netherlands, na msungumzia mshambuliaji, na msungumzia nani huyu kijana anakwenda kwa jina la Santiago Gimenez mwenye usuru wa Mexico. Kumbuka Gimenez kufikia sasa kwenye ligi ya Uholanzi kule ameweza kucheza mechi 15 na amefunga magoli 13. Klabu cha Chelsea kimetoa ofa ya pauni milioni 40 ili kiweze kumsajili kinda huyo Santiago Gimenez mwenye umri miaka 22.
Pia klabu hicho cha Chelsea sasa wameanza tena kumfuatilia kinda wa klabu cha Villarreal ama Real Betis, na kumradhi, kinda wa klabu cha Real Betis na mzungumzia Assane Diao. Assane Diao ana umri wa miaka 18 na ana usuri wa Senegal, alizaliwa mwaka 2005 na klabu cha Chelsea sasa kinaanza kumfuatilia ili aweze kuchukua nafasi yake mchezaji nani Christopher Nkunku ambaye kwamba ameonekana kuwa na majeraha. Tukimzungumzia Christopher Nkunku tena, mpenzi mtazamaji wa HENRIKH TV, ni afueni kubwa kwa klabu cha Chelsea kwa maana mchezaji ameweza kurejea mazoezini 100% na huenda akahusishwa kwenye mechi dhidi ya Newcastle weekend hii ama siku ya Jumamosi midele ya saa 12. Mchezaji wa klabu cha Chelsea Trevor Chalobah sasa huenda akaondoka klabu cha Chelsea mwezi Januari baada ya kutemwa nje kwenye kikosi chake Mauricio Pochettino, na mchezaji huyo amezungumza, amesema kwamba yeye anataka kujiunga na klabu cha Bayern Munich ambacho kinaongozwa na Thomas Tuchel. Sasa Trevor Chalobah huenda akaondoka klabu cha Chelsea mwezi Januari. Tuachane na kambi ya timu ya Chelsea kidogo, tuangazie kambi ya timu ya Manchester United ambayo ni Old Trafford inaongozwa na Erik ten Hag. Beki wa kulia wa Manchester United mwenye uraia wa Uingereza Aaron Wan-Bissaka amepewa ofa ya kuitumikia timu ya taifa ya DRC Congo kwenye mashindano ya AFCON ambayo hiyo timu ya DRC ndiyo timu yake asili, kwa maana Aaron Wan-Bissaka alizaliwa kule Congo, lakini akaweza kujisajili kama mchezaji wa timu ya taifa ya Uingereza na sasa amepewa ofa ingine ya kuweza kurudi kuitumikia timu hiyo ya taifa ya DRC Congo. Tungoje tuone kana kwamba Wan-Bissaka atakubali ama kutakuwa namna gani. Na kwingineko ni kwamba kocha wa timu ya Nottingham Forest tunamzungumzia Steve Cooper amethibitisha kwamba mshambuliaji wake Taiwo Awoniyi mwenye usuri wa Nigeria atakaa nje kwa miezi kadha wa kadha baada ya kupata majeruhi kwenye timu ya taifa ya Nigeria ilipokuwa ikicheza kwenye mashindano ya kufuzu kwa AFCON na kombe la dunia mwaka 2026. Kiungo wa klabu cha Liverpool Thiago Alcantara ni mojawapo wa wachezaji ambao wanawindowindu na klabu cha Barcelona kuweza kuziba nafasi yake Pablo Gavi ambaye kwamba aliweza kupata jeraha kwenye mashindano ya kufuzu kwa Euro ya mwaka 2024 kule Ujerumani. Sasa klabu hicho cha Barcelona wameweza kuzungumza na klabu cha Liverpool ili mchezaji huyo Thiago Alcantara aweze kujiunga na aweze kuchukua nafasi yake Pablo Gavi ambaye atakaa nje msimu mzima. Mpenzi mtazamaji wa HENRIKH TV, sitaki kwenda kinyume cha waliosema kwamba ajuaye mengi huwa zungumzi mingi. Huu ndio ulimwengu wa kispoti na hii ni HENRIKH TV. Mimi ni Henry Bungela.